Ama msafara wote huu unaoonekana ni msafara ambao umekuja kumstiri mzee wetu, shekhe letu, hoja ya Uislamu katika wakati wake, Sheikh Muhammad Abu Idi almaruf. Haya magari yote tunayoyaona hapa, tuko Mkata, wilaya ya Handeni, mkoani Tanga. Mashehe mbalimbali, wakurugenzi wamekuja kumstiri kipenzi chetu, shekhe letu Sheikh Muhammad Abu Idi almaarufu Mwambungo. Kwa hakika msiba umewagusa wengi sana, umewagusa wengi sana msiba, na pia tunaona kamati ya usalama ya jeshi la Tanzania, jeshi la polisi Tanzania, tunaona
Wanaomba na wao warusha watoe pole. Sasa
hapa tunaelekea katika uwanja
tofauti tofauti, kuna taasisi za watu wa hija, taasisi za wafanyabiashara, taasisi za watu wa vikoba, maana Sheikh Muhammad Idi ni mshauri wa Mufti mambo ya jamii, taasisi za vijana, kuna vikundi vingi sana.
wa msiba huu. Watukufu na watazamaji wa Abu Othman TV, huu ndio uwanja wa msiba wa Sheikh Muhammad Abu Idi ambao unafanyika msiba huu katika viwanja hivi ambavyo vipo katika
Nikaona tutagawa katika takriban hata vijigrupu kutoa salamu wafanyabiashara wote, naomba wakilisha wafanyabiashara wengine wote wa nchi nzima. Atakayekuja kutoa salamu hapa sasa hivi kutoa salamu na kutoa pole ni mwenyekiti wa wafanyabiashara wa soko la Kariakoo, Ustadhi Mfaume Mfaume, kwa sababu Kariakoo ndio soko kuu la wafanyabiashara Tanzania.
eneo la Mkata, wilaya ya Handeni.
Kwa hiyo akija Ustadhi Mfaume kuja kutoa pole kwa wafanyabiashara wote wa nchi nzima, mumridhie Ustadhi Mfaume Mfaume huyo.
Mamia ya Waislamu na waumini na wananchi na Watanzania kwa ujumla wamemiminika hapa katika mawanja haya katika kumsindikiza mzee wetu, shekh letu almarhum, hoja ya Uislamu, Sheikh Muhammad Abu Idi, Allah amrahamu.
Yeye mwanafunzi pia katika wanafunzi wa Sheikh Muhammad Idi, akienda pale Kariakoo kufanya kazi anakuwa na yale mafundisho. Karibu mtoe.
Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam.
Wanafunzi wa Sheikh Muhammad Idi, Sheikh Fulani, Sheikh Hamdan, kaburini. Hamdani, kwa niaba ya wanafunzi wa Sheikh Muhammad Idi, muende kaburini pale kwa ajili ya kusoma talqini, na pia mtazungumza neno pale kwa niaba ya wanafunzi. Sheikh Hamdani, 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 kimbia kaburini.
ألا يا الله بنظرة من العين الرحيمة تداوي كل ما به من أمراض السقيمة. ألا يا الله بنظرة من العين الرحيمة تداوي كل ما به من أمراض السقيمة. ألا يا الله بنظرة من العين الرحيمة تداوي كل ما به من أمراض السقيمة. الله بنظرة من العين الرحيمة تداوي كل ما به من أمراض السقيمة.
لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، محمد رسول الله. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، محمد رسول الله. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، محمد رسول الله. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، محمد رسول الله. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، محمد رسول الله. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، محمد رسول الله. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، محمد رسول الله. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، محمد رسول الله.
لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، محمد رسول الله.
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, wapenzi na wafuatiliaji wa chaneli yetu ya Abu Othman TV. Hapa ndio tayari tuko katika maziara kijiji cha Mkata, wilaya ya Handeni mkoani Tanga. Na haya ndio maziara ambayo ama ndio viwanja ambavyo mzee wetu shekh letu almarhuma Sheikh Muhammad Abu Waidi ndiyo tunataraji kumuhifadhi mchana huu wa leo katika mawanja haya ya kijiji cha Mkata, wilaya ya Handeni mkoani Tanga. Abu Othman TV imefika hapa kwa ajili ya kunasa matukio ya mwisho ya mzee wetu Sheikh Muhammad Abu Idi Mwambungu, Allah amrahamu inshallah. Na hapa ndio tunaelekea katika makaburi haya ili tuweze kuangalia namna ya kumuhifadhi mzee wetu, na njia kama zinavyoonekana, njia ni finyo na hali ni tete, na watu ni wengi, mamia na maelfu ya Waislamu, lakini na jamii kwa ujumla wameacha shughuli zao, wamesimamisha mambo yao, lakini yote hii ni kwa mapenzi ya mwana wa chuoni huyu, namna wanavyokuwa wanampenda, lakini si kumpenda tu, na hakuwa yeye almarhum Sheikh Muhammad Abu Idi kwamba ni mwenye kupendwa, ila hali hana lolote lenye kumpelekea yeye kupendwa, bali ameacha athari nyingi Ameacha yaliyokuwa mengi na amefanya mengi makubwa, na ndio yamepelekea mpaka kuashiria alama hizi za watu kuvunja shughuli zao kwa ajili ya kukuja kwenye msiba wake. Basi ni alama tosha kwa wingi wa watu huu kwamba yeye ni katika waja waliowema, na tunamdhania hivyo, na hakika ndiyo hivyo, kwa sababu wamesema.